Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, ama baada ya salamu nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema ya Uislamu na kuwa Waislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu awape maisha mazuri ndugu zetu Waislamu wote duniani waliotangulia mbele ya haki, na namuomba Mwenyezi Mungu awajalie ndugu zetu wa Gaza amani na utulivu. Ama wapenzi ndugu zangu katika imani, leo nitakuleteni ukweli wa Uislamu. Ukweli huo kwanza sintoanza mimi, ila leo nitakuonesheni mchungaji. Mchungaji anakiri kwanza, anasema Uislamu ni dini ya Mungu. Yeye kama Mkristo na ni mchungaji, anasema Uislamu ni dini ya Mungu. Anasema sio mimi wala sio Qur'ani, yeye anasema Uislamu ni dini ya Mungu. Jambo la pili anasema kwanza, kuwaita Waislamu kuwa magaidi ni dhuluma na ni kuwadhulumu, ni uongo. Jambo la tatu akasema yawafaa watu waheshimu sana dini za watu. Jambo la nne akasema hata ndani ya Biblia wako manabii walioua watu. Kwa hiyo kitendo cha kuua sio sababu ya kumfanya mtu kuwa gaidi. La msingi la kujitahidi kuuliza kwamba kwa nini hawa watu wamewaua watu fulani. Mfano kama vile Gaza, watu wanauana. Kwa hiyo usilazimishe tu kwamba kwa nini watu wanauana. Tafuta source, kwa nini watu wauane. Kwa mchungaji ndo anayekiri kwamba Uislamu ni dini ya Mungu. Nakushukuru sana mchungaji. Ninachokuombea Mwenyezi Mungu akuonyeshe haki uifuate. Sasa hebu tuwekee mchungaji wamsikie watu na wamuone wao wenyewe.
Mimi niko very straight. Yaani mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Yaani naongeaga ambacho kinatoka ndani ya roho yangu.
Okay.
Uislamu sio dini ya kigaidi, ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya haki kabisa.
Ni dini ya haki kabisa. Al-Islam dini al-haq. Dini ya Kiislamu inawaongoza watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Dini ya Kiislamu inawaongoza watu wakaswali, wampende Mungu, waache yote Mwenyezi Mungu aliyoyakataza, wafuate Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha mema. Sasa unasemaje hiyo dini haifai? Una nabii alichinja watu, Elia aliua watu wa kutosha.
Elia.
Wako manabii walioua watu 2000, 1000 ndani ya Biblia. Kwa nini hawaitwi magaidi? Kwa nini Uislamu huitwa ni ugaidi? Kwa nini iwe Islam peke yake ndo magaidi? Na huku yameandikwa tuheshimu dini za watu. Tuheshimu dini za watu. Na hapa Pastor Nick, because of time. Sisi ni Wakristo, wewe ni pastor, mimi ni prophet. Maandiko anasema kitabu cha Waibrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Msaliti wa Muislamu ni Muislamu. Na mimi nikuulize swali, kwa nini Mpalestina anauawa alafu Misri amfungulii mlango?
Na kati ni pua na mdomo kabisa hapa.
Kwa nini? Kwa nini Yemen afungui mlango? Sababu nchi zote ziko pale. Kwa nini wasiende pale? Kwa nini hawaingii?
Ndugu wale.
Ndugu wale.
Nashukuru sana. Sasa labda niseme kitu kidogo ndugu zangu Waislamu. Uislamu ni dini ya Mungu. Huu ndio ukweli, utabaki kuwa ukweli. Hizi dini zote kwa imani yangu mimi na Qur'ani ni janja janja tu. Mchungaji amesema ukweli kwamba yeye kwanza, historia ya mchungaji alikuwa ni Muislamu huyu. Wallahi billahi alikuwa Muislamu. Sasa kitendo cha kuwa Mkristo na kuwa mchungaji, ameenda kusoma tena nje Ulaya, amesoma huyo, bado anakiri na kuheshimu Uislamu kwamba Uislamu ni dini. Ni wazi ndugu yetu huyu hayupo kwa ajili ya dini, alikwenda kutafuta maslahi. Sasa maslahi ameshayapata, kwa anawaambia Wakristo ukweli. Haiwezekani mimi Mwaipopo nilikuwa Mkristo bado niendelee kuthibitisha kuwa Ukristo ni dini ya Mungu. Haiwezekani. Kama ni dini ya Mungu, kwa nini nimeiacha? Naomba mnielewe Waislamu na hata Wakristo mnielewe. Kama Ukristo ninaamini ndani ya moyo ni dini ya Mungu, kwa nini nimeuacha? Kitendo cha kuuacha Ukristo ina maana nina imani kwamba sio dini ya Mungu, haiwezi kunifikisha popote. Nitakupeni mfano kidogo hata kwenye vyama vya kidunia, mtanisamehe, sizungumzi siasa, nakupeni mfano. Ndugu yetu mchungaji Peter Msigwa alikuwa ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini.
Msigwa ameitetea sana Chadema kwa muda mrefu. Natoa mfano, mnisamehe, naomba mnielewe. Amekwenda akafikia sehemu akatoka Chadema, akasema Chadema haibebeki, haina planning yoyote, haina maarifa, kwa hiyo haiwezi kuchukua serikali hata kwa nini. Msigwa, sio mimi, Msigwa anasema na mnukuu, na kupeni mfano watu wa kidunia. Kwa hiyo kitendo cha kuja CCM Msigwa ina maana anawaaminisha watu watoke Chadema, watu wasisapoti Chadema, watu waachane na Chadema, kwa sababu yeye ndo anaijua Chadema kuliko watu wote, kwa sababu yeye alikuwa nani jikoni mla anapakua na anapika. Anawaaminisha watu kwamba CCM ndio chama na ndio chombo kinachoweza kuleta maslahi na kulinda heshima ya umoja wa Kitanzania. Sasa tutamshangaa tena Msigwa aje huku CCM apewe microphone au mkutano aanze kuambia tena wana CCM waliomwamini kwamba huyu yuko sehemu salama, aanze kuambia kwamba jamani, nakwambieni ukweli, Chadema ni chama kizuri sana. Mimi sikuja huku kwa ajili ya kutoa makosa ya Chadema. Watakao iacha Chadema watakuwa wanafanya kosa. Chadema wako sahihi kabisa, hakuna hata moja ambalo wako sahihi. Hivi kwa akili ya kawaida huyu mtu utasema kweli ameikataa Chadema? Ina maana huyu kuna jambo alilifuata huko CCM, ameshalipata, sasa anawacheza shele tu watu wa CCM. Huo ni mfano, mimi siko serious. Sisemi kwamba ndivyo ilivyo. Nakupeni mfano labda mnielewe kwenye dunia. Sasa hali kadhalika ndugu yetu huyu alikuwa Muislamu, akasilimu. Baada ya kusilimu akawaambia Wakristo, nilikotoka siko, sio dini ya Mungu. Huku niliko ndio sehemu sahihi. Kwa hiyo tulieni, mpate pozo, mpate utulivu wa moyo, mpate good welcome katika nafsi zenu, katika viwiliwili vyenu, mtegemee kuishi maisha ya kitakatifu ya kimungu, ili kesho mkapate ufalme wa Mungu wa uzima wa milele. Leo huyu huyu amegeuka mchungaji, anawaambia Wakristo na Waislamu kwamba Uislamu kwa kweli ni dini ya Mungu, na amesema yeye ni mtu wa kunyooka, hana kona kona. Kwa kweli mimi nampenda sana huyu kijana huyu mchungaji, namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu arejee haraka sana kwenye dini ya haki, asife ila amekuwa Muislamu, na tumuombee sana jamani wa Kristo. Hayo ni maoni yangu mimi, ni imani yangu, na kiufupi ni kwamba mimi sikuja katika Uislamu kuwatukana Wakristo, na kama nitafanya hivyo kuwatukana Wakristo au Kristo, nitakuwa napata dhambi, na hata Waislamu hawatanisapoti wala hawatanielewa. Wataona nimekuja kuwaletea migogoro tu kwenye dini ya Mungu, kwa sababu kazi kubwa ya Uislamu sio kutukana dini za watu wala kutukana imani ya mtu moja moja au kutengeneza makundi ya kuwadhulumu watu kwa ajili ya dini zao au kabila zao. Uislamu ni dini umekuja kupiga vita udini na ukabila. Na Mungu akaeleza ndani ya Qur'ani sura 49, nimekuumbeni wote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana tu, lakini mbora kwenu nyinyi binadamu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Mungu amekataza mambo ya ukabila, mimi kakataza. Ndio maana utakuta Waislamu hapa nasali Mwarabu, hapa Muhindi, hapa Mwingereza, hapa Mwafrika, hapa Mganda, kila na stau tunabana wote miguu. Hakuna kusema kwamba hapa huwa anakaa tajiri fulani. Wallahi mimi nimesali, huwa nasali sana Manyema. Kila siku huwa tunasali na Balesa nje, mpaka jamaa wangu mmoja alishangaa. Balesa ni multi-billionaire, angelikuwa ni kanisani, angekuwa anapewa kiti chake mbele pale anakaa kwa heshima na utukufu. Lakini Uislamu unakuonyesha kwamba ni dini ya unyenyekevu. Balesa anakuja anasali na watu maskini kabisa wanyonge nje ya msikiti na amekaa pamoja na maskini. Akimaliza sasa ndo anaondoka. Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi siku moja nakumbuka aliwahi kuchelewa swala, kafika watu wako kwenye hutuba, wallahi alisali mwisho wa msikiti nje, security inahangaika yuko nje, kuonesha Uislamu watu wote ni sawa, mbola anayemcha Mungu na mcha Mungu hapatikani ila ndani ya Uislamu. Sasa sikusilimu na mimi ninapotoa hizi kwa kasoro, sio mimi.
Ni maneno ya Mungu ndio yanasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake itakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Hii ni imani. Imani sio kitu cha kuja kufurahisha watu au kuwaudhi watu. Imani ielezwe kama inavyotakikana na uyasome maandiko kama yalivyoandikwa, usiyasome kama unavyotaka wewe. Sasa mimi nasoma Qur'ani kama ilivyoandikwa, siwalazimishi watu wanifuate mimi. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba ndugu yetu huyu mchungaji alikwenda kwenye Ukristo kutafuta maslahi yake, maslahi ameyapata, anaamua kuambia Wakristo ukweli, waamue kumfuata au waachane na yeye. Nafurahi sana, naona raha sana nikiona wachungaji wanatusapoti, jambo zuri sana. Na labda niwaambie, katika Uislamu utapata mitihani mingi sana ukiwa Muislamu. Yaani kuwa Muislamu ni sawa na mtu kukamata mkaa wa moto, itafika zama hiyo huwezi kustahimili kukamata kama mkaa wa moto, utautupa. Na ndivyo zama zinazokuja, watu wengi wanapenda vitu vifuatavyo, na ndio vinafanya watu mpaka wanaenda kwenye Ukristo, wanaanzisha makanisa, wanajiita majina, mimi mtume, nabii. Ni maslahi tu, wallahi ni maslahi tu, ni pesa. Watu wanataka pesa. Vitu vitatu. Wewe anzisha leo hii kanisa la muujiza uone, wewe unafanya muujiza ama zingombo. Jamani, miujiza imekwisha. Muujiza alikuwa nao ni mtume, ndio muujiza wa mwisho na Qur'ani yake. Zaidi hapo hakuna tena muujiza. Watu mnapoteza bure mwelekeo. Ila iliyopo sasa hivi kwa wanadamu ni uchamungu, ni uchamungu tu basi ndio iliyopo, na karama. Karama Mungu anaweza kumpa mtu yoyote. Karama ndio iliyopo, sio muujiza. Sasa watu wengi ukitaka kuwapata, wewe anzisha kanisa lenye muujiza. Waislamu na Wakristo watajaa sana. Waislamu na Wakristo watajaa sana, bila kujua ni muujiza ya kimungu au ya kishetani. Na yote hiyo watu wanahangaikia vitu vitatu. Pesa wanahangaikia sana watu, wako tayari kufanya lolote. Madaraka, kutaka vyeo, watu vinawahangaisha sana vyeo sana, watu wanapenda utukufu. Na ndio maana mtu hata akipata cheo kwenye taasisi ya dini, hata umwambie nini hakuelewi, yeye ana lake tu jambo. Sasa labda nikuelezeni leo kidogo mnielewe. Kuna vitu Waislamu tunaweza tukaenda tukakufuru bure, lakini vitu vitatu Mwenyezi Mungu hatoi ovyo ovyo. Na wallahi, ili nakuelezeni, nendeni mkafanye utafiti wenu wa kisayansi. Mungu hatoi ovyo ovyo vitu vitatu. Na ukipewa hivi vitu vitatu, uwe makini sana, unaweza ukaangamia. Lakini Mungu hatoi ovyo vitu vitatu. Jambo la kwanza, Mungu hatoi elimu ovyo ovyo. Tunaposema elimu, usije ukafikiri wewe elimu yako ya kujua kusoma kuandika Kiarabu, kujua kusoma kuandika Kiingereza au Kiswahili ndio elimu. Elimu ufahamu. Mungu hatoi ovyo ovyo. Hatoi ovyo elimu. Na ukitaka kuamini, hata kama una mtoto yuko nyumbani anasoma, mpeleke shule, kwa sababu Mungu akumpangia, ameshamuona huyu mja wangu, huyu mtoto ni hovyo. Mimi Mungu ndio nimemuumba, lakini mtoto ni hovyo. Kama nikimpa elimu huyu mtoto, anaweza kuja kusumbua watu, akaangamiza watu kwa elimu yake. Mungu hatoi ovyo elimu. Jambo la pili, Mungu hatoi ovyo ni madaraka. Vyeo hivi watu wanavipigania. Unaweza ukatafuta cheo miaka yote upate hata siku moja. Seif Sharif Hamad aliutafuta urais lakini mpaka amekufa hajapata. Edward Lowassa aliutafuta urais akajipanga akachukua watu wote, lakini wapi? Usije ukasema wale waliiba. Ah, sawa waliiba. Ina maana wizi si kazi ya shetani? Ndio. Ina maana shetani kamzidi Mungu maarifa? Hapana. Ndio ile Qur'ani inajibu. Mnaweza mkalipenda jambo likawa na shari ndani yake, mkalichukia jambo likawa na kheri ndani yake, ila nyinyi hamjui wanadamu. Madaraka ya Mungu atoe ovyo ovyo. Mungu anakujua ndani ya nafsi yako. Ukipata madaraka utawafanyaje watu? Ikiwa kama mtu akiwa mwenyekiti wa mtaa tu, au yeye ni mzazi katika familia yake, ni shida. Ndio sawa na elimu. Sasa watu wengi hawajui, anaweza kuwa mcheza mtoto nenda shule bakola. Mtoto haelewi, ni wallahi mtoto mwenye kuelewa, mtoto mwenye uwezo wa kusoma, akiamka asubuhi anakoga, atakwenda shule mwenyewe. Na ukienda shule mwalimu atakwambia mtoto huyu bwana, huyu mtoto anauelewa sana, atasoma. Yaani hata we baba anakupa moyo. Mtoto mwenye kipawa cha kusoma, hata wewe baba anakupa moyo. Wewe ukiona mtoto bakola kusoma, madrasa bakola, jua huyu mtoto hamna kitu. Mungu akumwandikia nani, kadari yake haipo kwenye elimu, riziki yake haipo kwenye elimu. Ila akasome tu kutimiza wajibu kila binadamu apate elimu, lakini usitegemee kwamba kuna kitu. Watoto wote waliosoma historia zao tunazijua. Watu wote tuliosoma nao mashule tulikuwa tukiwaona. Kiamka asubuhi mtoto yuko shule. Mwalimu akiuliza swali ndio wa kwanza. Mtoto msikivu. Mnaanza standard 1 mpaka 7 hajawahi kupigana. Mnaanza form 1 mpaka form 4 mtoto hata kupigwa bakola na mwalimu labda anaweza hesabu kwa mwaka mara moja mara mbili. Ni mtiifu kwa kila jambo. Na nyumbani ni msikivu kwa wazazi. Utajua huyu mtoto atasoma na atakuja kuwa kiongozi na atafika mbali. Mungu ajalie vizazi vyetu viwe namna hiyo. Jambo la tatu na la mwisho, Mungu atoi ovyo ovyo ni uchumi, pesa. Tunaposema atoi ovyo ovyo pesa, usifikiri pesa ya kula siku mbili tatu, pesa ya mawazo, pesa ya utajiri, riziki kila mmoja Mungu atampa. Riziki hata chizi Allah anampa. Lakini kuna kiwango cha kipato uwezi ukapewa ovyo na Mwenyezi Mungu. Allah anaweza akakupa kipato hicho ukaje ikawa ndio sababu ya kuzini watoto wa watu. Allah anaweza akakupa ndio sababu ya kuwa na kiburi kakupeleka motoni. Allah anaweza akakupa ndio sababu ya kutishia watu mabunduki, mabastola. Yaani unaweza ukawa kama mwewe ukafanya mambo mabaya kabisa. Mwenyezi Mungu anazuia. Na kuna watu mpaka msikitini sasa hivi kuna watu wanasali hawana hela, wakipata hela wasali. Kuna watu hawazini hawana hela, wakipata hela wanazini. Kuna watu wameacha kuzini kwa sababu tu wanaogopa ukimwi. Akipata kondomu anazini. Ndio Waswahili wanasema pata pesa tujue tabia yako, kosa pesa tujue tabia ya mkeo. Hey. Siku moja nilikuwa nasali msikiti mmoja Dar es Salaam hapa hapa. Alfajiri nilikuwa nakwenda kila siku, tunakwenda alfajiri wallahi. Alfajiri nimekwenda karibuni mwezi mzima ule msikiti nilikuwa niko jirani. Kuna jamaa mmoja kila siku alfajiri na mwana anakuja pale na lenji. Kila siku alfajiri. Nikamwambia mwenzangu, huyu mtu anasali na huyu mtu ni mcha Mungu. Akamwambia, nikamwambia hapana, huyu ana hela. Kama anaweza kuja na lenji msikitini kusali alfajiri, ina maana kwanza analala nyumba nzuri, kitanda kizuri, ana mke mzuri, ana watoto wazuri, ana pesa nzuri. Sasa huyu ni mcha Mungu. Huyu ina maana ni tajiri anayemcha Mungu. Huyu ni mtu wa peponi. Jamaa wako akaniambia ni kweli bwana Mwaipopo. Na ndio maana alfajiri msikiti ukiwa na safu nyingi, safu mbili tu. Sijui huko kwenu wengi zetu nje huko Ulaya, lakini Tanzania ndivyo ilivyo. Watu wanamjua Mungu Ijumaa na mwezi wa Ramadhani. Sasa pesa hii ndugu zangu, kama tukua makini itatufikisha pabaya sana. Sasa nikuelezeni kidogo ni kwamba maisha yetu yanatakiwa tuishi kwa kumcha Mungu au kumuomba Mungu. Mwenyezi Mungu amesema niombeni nitakupeni. Kwa maana nzima, siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 9, siku ya Jumapili saa 5 asubuhi, baada ya salati ya dhuhuri, yani saa 8 mchana mpaka saa 10 jioni, tutakuwa na dua kubwa sana. Watu wengi wameomba turudie hii, tumeona bora tu tunaifanya. Tutakuwa na dua kubwa sana ili Waislamu, naomba mnisikilize tena, mnisikilize kwa makini sana. Tunafanya hivi, watu wengi ni washirikina. Wallahi nakwambia ni watu wengi sana tunafeli katika ushirikina, ni washirikina sana. Lakini hebu tumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tukimuomba kwa ucha Mungu, kwa kuamini kama Mungu tunamuona, kumbe tumuoni, la anatuona. Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu anatusikia na anatupa tunayohitaji. Ni kuacha ushirikina.
Tuache ujanja ujanja kwenye dini. Hivi wewe unashindwa kuona yakini kwamba Allah amekuweka tumboni kwa mamako miezi 9? Kwanza ulikuwa manii, Mungu akayatoa manii akayaweka kwenye fuko la mwanamke la uzazi, yakawa pande la damu. Huyo Mwenyezi Mungu akayaweka nyama, akayapa mifupa, akaja kuwa mtu, akakaa tumboni miezi 9 mpaka 10. Ukatoka tumboni kwa mama yako, ukaanza kutambaa, ukakaa, ukasimama, ukaanza kupiga hatua. Wallahi Waislamu, mcheni Mungu. Hivi Mungu anaweza kushindwa kukupa riziki? Allah anaweza kushindwa kuondolea maradhi? Subhanallah. Acheni ushirikina Waislamu wenzangu, acheni uchawi. Naona kuna watu hata kwenye vyeo vya kidini wanaenda kuloga. Unaloga nini? Ukiona Allah lolote linalokupata na linalokukosa ni kadari Allah ameshakukadiria. Lakini katika kadari hiyo hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Tukiomba dua Mungu anaondoa kadari. Kama ulikuwa umepangiwa jambo baya, Mungu analiondoa, anakuletea lile unalotaka. Sasa siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2024, Jumapili ile inapita hii ile nyingine, tutakuwa na dua kubwa sana hapa hapa. Hiyo dua tutakuwa live kwenye TikTok ya Sheikh Mwaipopo TV, Sheikh Mwaipopo TikTok, utatuona, tutakuwa live, utaona inavyosomwa. Lakini tukasema kwamba katika dua huwezi kumwambia mtu bwana lete pesa, lete pesa shilingi 50,000, lakini hapana. Tunayemuomba ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini mimi nayemuomba Mungu akuniambia ili hao watu wapone, wewe bwana Mwaipopo nipe kanzu zako 10? Mbona Mwenyezi Mungu akusema hivyo? Tunaomba bure. Lakini kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Wallahi jitahidini sana kwa mnatoa sadaka. Katika dua yetu, hata mtu awe Marekani au Ufaransa au Uingereza au Saudia au Omani au Dubai au popote duniani, Nairobi, mikoani, tunachotaka vitu viwili tu. Tutumie majina yako na matatizo yako kwenye message ya simu yetu, namba hiyo kwenye screen ya simu yako. Wewe tutumie tu majina na matatizo yako kwenye screen yetu. Sadaka utakachopata wewe tuma sadaka, ambataji mwambie Mungu natoa sadaka hii popote ulipo. Uwe na sukari, uwe na kansa, uwe na pressure, uwe na tezi dume, uwe unataka kufanya operation hospitali, uwe umelogwa sihiri, uchawi, usiku ulali, au unapata usingizi mpaka unashindwa kufanya kazi, unachukiwa na watu, unashindwa kuoa au kuolewa. Kuna watoto wa Kiislamu hawaolewi kabisa. Kuna vijana wakitaka kuoa inashindikana kabisa. Mtu anataka kuuza hata chake inashindikana. Magomvi ya familia baina ya wewe na ndugu zako. Hebu tumia fursa hii tumuombe Mungu huko huko uliko. Lakini siku ya dua, siku ya Jumapili, nakuomba utulie kidogo nyumbani, hata masaa mawili, ili tuifanye huko dua. Sadaka tukupangie, na kama huna hiyo sadaka, wallahi wewe shiriki tu. Kama huna, Mungu anaona huna. Kama unacho, basi support kwa sadaka ulio nayo. Kama hujaelewa, tupigie simu ya WhatsApp. Kama uko nje, kama ndani ya nchi, tupigie simu ya kawaida. Kama unacho, sadaka ni muhimu sana. Mungu anasema, Mtume anasema inaondoa matatizo, na sikupangii chochote unachotuma sadaka. Ama mtu atauliza sasa sadaka ya nini? Sadaka kwanza, dua hiyo siendeshi peke yangu, na jopo la mashehe wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapo ofisini kwetu, itawasaidia kuweka mafuta kwenye gari zao. Jambo la pili, tunatumia bando kwenye YouTube, tena bando hela nyingi tu, na wakati wetu tunakwenda live mpaka unatuona, itatusaidia kufanya hiyo kazi. Jambo la tatu, hiyo sadaka yako inafanya tuweze kununua vifaa kama hivi. Mfano tumepata hii mic, naona ambayo yenye logo imeshatengenezwa na logo kabisa. Hizi ni sadaka zenu mnazotoa. Jambo la nne, tunaongeza kamera, tunahitaji kununua kamera zingine ili ujumbe wa Mungu uweze kufika mbali. Jambo lingine, hiyo pesa yako ndio tunalipia bili ya umeme hapo ofisini. Kwa hiyo utaona kwamba hiyo sadaka yako inakwenda kufanya kazi ya kudumu ya Mwenyezi Mungu. Haiendi kununua pombe wala kuhonga kahaba.
Inaenda kujikita kusaidia mahitaji ya kuendeleza dini ya Mungu isikike. Sasa Mungu ataacha kukuondolea matatizo kwa sadaka hiyo? Lakini usije ukajisikia uchungu ukaona kidogo sasa chochote, naomba nieleweke Uislamu. Hii ni dua jamani. Chochote ulicho nacho Allah atakujalia. Wewe tuma sadaka yako yote ulicho nacho. Lakini weka nia huko uliko, kama unayo kesho, kesho kutwa, siku yoyote, ila kabla hatujafika tarehe 29 uwe umemaliza hiyo sadaka yako. Na sadaka chochote Mungu anakiona unachokitoa na Allah atakutilia wepesi. Kwa ndugu yangu Muislamu, dua ile kitu muhimu sana, kitu muhimu sana. Dua kitu muhimu sana. Hata kama una maradhi ya namna gani, Mwenyezi Mungu ashindwe kukuponesha. Hata kama umelala ndani, unashindwa kusoma, unaferi, watoto wanaferi, hebu rudi kwa Mungu. Achana nao matunguli, yatupe wewe, utakwenda motoni. Tupa hayo mailizi. Acha sijui zindiko, unazindika na maana unamwambia Mungu mimi sifi, au unamkinga Mungu asikuletee mitihani ya kimungu. Uchawi huko unadhuru kweli. Hata uwe mtu mcha Mungu wa vipi, uchawi unalogwa, unalogeka. Lakini tutaukwepa vipi? Wallahi dawa ya uchawi, jitahidi kuomba dua sana. Kwa ndugu yangu, usiache kutumia fursa hii. Siku ya Jumapili tutafanya dua kubwa sana, kubwa mno, itakachokuwa na kichinjo na chakula kitapikwa na watu wengi tutashiriki na tutaitikia amina. Wewe kaa huko huko tu utaona moto, na hii imethibiti wala haina shida. Dalili ipo. Mtu hata awe Marekani, dua mimi niko Tanzania inamsaidia, madamu iwepo nia moja, mimi na yeye. Jambo la pili, tupate jina lake basi, na hatulitaji tukalirekodi, hatutalitaja lakini bila kulirekodi. Kwa nafikiri niishie hapo, nisiseme maneno mengi sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Uislamu ndio dini ya Allah na Wakristo sasa na wachungaji wanakiri. Sasa wewe unautumiaje Uislamu wako? Kama mchungaji anakiri, wewe Muislamu unautumiaje Uislamu wako? Maskini ya Mungu. Mchungaji anakiri Uislamu, wewe unaushika vipi Uislamu? Shika sana Uislamu kwa mikono miwili. Usikubali kuchezea Uislamu. Beba Uislamu mabegani mwako. Popote ulipodhihirisha dini yako. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo, Mwaipopo TV. TikTok nenda, utaona mambo mengi. Njoo kwenye YouTube yetu tunapata mambo mengi. Kazi yetu ni kutoa elimu, kuonya na kutoa njia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.